Kazi yetu kila siku ni kukuhabarisha, kuhakikisha kwamba unapata habari zote za siku za kila siku kutokea pande zote nne za dunia kutokea hapa Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri na hizi ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo ambazo tunaziripoti kwako kupitia hapa Tanganyika TV, na kwanza ni muhtasari wa habari hizo. Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini akutwa na COVID-19. Austria yaondoa vizuizi vya korona kwa waliochanjwa. Waziri Mkuu wa Israeli afanya ziara ya kwanza rasmi UAE. Israeli yaondoa ulinzi kwa familia ya Netanyahu. Mashuhuda wasema vikosi vya TPLF vimeukamata tena mji wa Lalibela. Habari kamili. Khartoum. Waziri Mkuu wa Sudani Abdalla Hamdok amewasimamisha kazi magavana kadhaa nchini Sudani. Hamdok anasemekana kuweka watu wengine kwenye nafasi hizo, ikionekana kuwa hatua kuelekea kurejesha utawala wa kiraia baada ya mapinduzi ya kijeshi. Kando na magavana, Hamdok pia anasemekana kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri lililowekwa na utawala wa kijeshi, wakati baadhi ya walioondolewa wakisemekana kuwa watu wa karibu na kiongozi wa muda mrefu aliyeondolewa madarakani Omar al-Bashir. Hata hivyo, Hamdok bado hajatangaza baraza jipya la mawaziri kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba wa Novemba 21 kati yake na jeshi, wakati akisemekana kukabiliwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya vyama vya kisiasa na waandamanaji. Makabiliano hayo yalifikiwa baada ya maandamano makali dhidi ya mapinduzi ya kijeshi pamoja na ukosoaji mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anapatiwa matibabu baada ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 baada ya kujisikia vibaya siku ya Jumapili. Ofisi ya Rais wa Afrika Kusini imesema Ramaphosa, ambaye amepata chanjo kamili ya virusi vya corona, alianza kujisikia vibaya baada ya kuondoka katika ibada ya kitaifa ya kumbukumbu ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo FW de Klerk mjini Cape Town mapema siku ya Jumapili. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kiongozi huyo anaendelea vizuri, lakini yuko chini ya uangalizi wa idara ya afya ya jeshi la Afrika Kusini. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 69 amekabidhi majukumu yake kwa makamu wa rais. Hata hivyo, taarifa hiyo haijaeleza iwapo Ramaphosa kama ameambukizwa aina mpya ya kirusi cha Omicron. Wiki iliyopita Ramaphosa alizuru nchi nne za Afrika Magharibi. Yeye na ujumbe wake walipimwa COVID-19 katika kila nchi walipowasili, na baadhi ya maafisa walikutwa na virusi vya corona nchini Nigeria na walirejea mara moja Afrika Kusini. Wakati wote wa ziara hiyo, Ramaphosa hakukutwa na virusi vya corona. Kiongozi huyo alirejea Afrika Kusini Disemba 8 akitokea nchini Senegal. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO na Benki ya Dunia zimesema zaidi ya watu nusu bilioni ulimwenguni walikumbwa na umaskini uliokithiri mwaka uliopita kutokana na kuongezeka kwa gharama za afya wakati wa janga la virusi vya corona. Mashirika hayo yamesema kuathirika kwa huduma za afya wakati wa janga hilo kumechochea mzozo mkubwa zaidi wa kiuchumi duniani tangu miaka ya 1930, hali iliyosababisha kuongezeka kwa gharama za huduma za afya. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom amesema serikali zote zinapaswa kuhakikisha wananchi wao wanapata huduma za afya bila kuwa na hofu ya athari za kifedha. Kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema nchi hiyo inakabiliwa na wimbi kubwa la aina mpya ya kirusi cha Omicron. Johnson amesema dozi mbili za chanjo hazitoshi kukabiliana na kirusi hicho. Lakini habari njema ni kwamba wanasayansi wetu wana uhakika kuwa dozi ya tatu inaweza kuinua kiwango chetu cha kujilinda. Kila mtu anayestahili mwenye umri wa miaka 18 na zaidi nchini Uingereza atakuwa na nafasi ya kupata chanjo ya nyongeza kabla ya mwaka mpya, alifafanua waziri mkuu huyo wa Uingereza Boris Johnson. Austria. Taifa la Austria limeondoa vizuizi kwa watu waliopata chanjo kote nchini humo wiki tatu baada ya kutangaza upya masharti makali ya kupambana na kupanda kwa wimbi la maambukizi ya virusi vya korona. Masharti hayo ambayo yanatofautiana na kila jimbo nchini humo kwa kiasi kikubwa yanaruhusu kufunguliwa tena leo kwa kambi za sinema, majumba ya makumbusho na maeneo mengine ya utamaduni na burudani. Maduka yatafunguliwa kesho. Watu ambao hawajachanjwa wataendelea kuwekwa vizuizini na watabaki majumbani isipokuwa tu kama ni sababu za msingi kama kwenda kununua chakula, kumwona daktari ama kufanya mazoezi.
Nchini Ujerumani, waandamanaji wamekabiliana na polisi dhidi ya vizuizi vya corona katika miji kadhaa. Kulikuwa pia na maandamano kama hayo katika miji ya Istanbul na Ankara nchini Uturuki. Israel. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett ameondoka leo kwa ziara ya kwanza rasmi kuwahi kufanywa na kiongozi wa serikali wa Israel aliyeko madarakani katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Ziara yake ni sehemu ya mfululizo wa diplomasia ya kikanda wakati kukiwa na mazungumzo yanayoyumba ya mwafaka wa nyuklia wa Irani. Ofisi ya Bennett imesema atakutana na mrithi wa kiti cha ufalme Mohammed bin Zayed na kujadili mahusiano ya kiuchumi na kijeshi. Israeli na Umoja wa Falme za Kiarabu kwa muda mrefu zilikuwa na ushirikiano wa kisiri wa usalama juu ya wasiwasi wao wa pamoja kuhusu Irani, lakini zikarasimisha mahusiano hayo mwaka jana kama sehemu ya kile kilichofahamika kama mikataba ya Abraham iliyosimamiwa na Marekani. Ziara hiyo ya Bennett ya siku moja inakwenda sanjari na mazungumzo yanayoendelea ya nyuklia kati ya madola yenye nguvu duniani na Irani mjini Vienna nchini Austria. Na katika hatua nyingine, kamati ya bunge la Israel imepiga kura hii leo kusitisha kutolewa ulinzi wa binafsi kwa mke na watoto wa kiume wa aliyekuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu, miezi 6 baada ya kiongozi huyo wa muda mrefu kuondolewa madarakani nchini Israel. Uamuzi huu ambao unaanza kutekelezwa kesho unakuja licha ya maombi kutoka kwa Netanyahu kuwa familia yake angalau hukumbwa na vitisho kwa maisha yao. Chini ya taratibu za kawaida, ulinzi na gari pamoja na dereva hupewa familia ya waziri mkuu wa zamani wa miezi 6 ya kwanza baada ya kuondoka madarakani. Lakini mwezi Januari, kutokana na msisitizo wa Netanyahu, muda huo uliongezwa na kamati ya ngazi ya uwaziri hadi mwaka mmoja. Na leo kamati hiyo ikaridhia pendekezo la kamati ya bunge kuhusu usalama kupunguza kipindi hicho hadi miezi 6. Ilisema hakuna vitisho vyovyote kwa mke wa Netanyahu au watoto wake. Addis Ababa. Vikosi vya wapiganaji wa Tigray TPLF vinaripotiwa kukamata tena mji wa Lalibela nchini Ethiopia chini ya wiki mbili tu baada ya majeshi ya wanajeshi wa serikali na washirika wao kuchukua udhibiti. Hayo ni kwa mujibu wa mashuhuda waliozungumza na shirika la habari la Reuters. Lalibela ni mji katika jimbo la Amhara na eneo la Turathi ya Umoja wa Mataifa. Msemaji wa serikali Legesse Tulu hajajibu ripoti hizo za kukamatwa tena mji huo. Msemaji wa TPLF pia hajatoa kauli kuhusu ripoti hizo. Mmoja wa mashuhuda amesema vikosi maalum kutoka jimbo la Amhara na washirika wao wapiganaji ambao wote wanaiunga mkono serikali ya Ethiopia walianza kuondoka jana usiku. Vikosi vinavyoliunga mkono jeshi la TPLF viliukamata mji huo mapema mwezi Agosti, lakini mnamo Disemba mosi wanajeshi wa Ethiopia na washirika wao wa Amhara waliukomboa tena mji huo. Moscow. Mawaziri wa mambo ya kigeni na maendeleo wa mataifa tajiri duniani G7 wameapa kuichukulia hatua kali nchi ya Urusi wanayoishtumu kuzidisha harakati za kijeshi katika mpaka wake na Ukraini. Katika mkutano huo ulioanza Jumamosi 11 Disemba mjini Liverpool, mwenyeji wake waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss aliapa kwamba ulimwengu wa magharibi na washirika wake utachukua msimamo mkali dhidi ya wachokozi wanaosaka kuhujumu uhuru. Mwishoni mwa wiki hii, mataifa makubwa kabisa ya kidemokrasia ulimwenguni yatachukua msimamo dhidi ya wachokozi ambao wanataka kuhujumu uhuru na kutuma ujumbe wa wazi kwamba tuko pamoja, alisema Truss kabla ya mkutano huo wa kilele. Ninataka mataifa ya G7 kuongeza mashirikiano kwenye maeneo ya biashara, uwekezaji, teknolojia na usalama ili tuweze kulinda na kupeleka mbele uhuru na demokrasia duniani kote. Nitahimiza hilo katika siku chache zijazo, alisema waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Uingereza. Mkutano huo wa siku mbili kaskazini magharibi mwa England ni mwisho wa moja kwa moja wakati Uingereza ikiwa mwenyekiti wa G7 na unafanyika wakati dunia ikikumbwa na mitafaruku kadhaa. Hatua ya Urusi kuongeza wanajeshi kwenye mpaka wake na Ukraini ndiyo ajenda kuu ya mkutano huo, sambamba na kukabiliana na vitisho vya China, kuzuiwa mpango wa nyuklia wa Irani pamoja na mzozo wa Myanmar ambako jeshi limechukua madaraka tangu Februari mosi. Na huo ndio mwisho wa habari kuu za ulimwengu leo kutoka hapa Tanganyika TV. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Facebook na YouTube, tupate kama Tanganyika TV kwa ajili ya kupata habari zaidi. Mimi ni Erasto Mashauri, Hadi wakati mwingine,